Huyo Yesu aliye ndani yako ili akae salama. Kuhudhuria ibada, kuhudhuria vipindi mbalimbali, kusikiliza maelekezo mbalimbali, hayo yote yatakusaidia ili ukae salama ndani yako. Jana niliongea hivi nikasema, ukikosa ibada wiki nzima, halafu ile wiki nzima hauna sababu ya msingi ya kufanya usiingie kanisani, ghafla utasikia ndani unaanza udhaifu fulani, na wakati mwingine utaogopa mpaka wapendwa kuangalia, halafu ndani yako utasikia kupungukiwa, kwa sababu ibada inaleta uhai kila unapokwenda kanisani. Uhai unakaa, moto unaingia, unakutana kwaya, unakutana mafundisho, unakutana wapendwa wenzako, wanazidi kukutia joto la kimungu na ndani yako unazidi kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa anajielewa ulivyokuwa hujaokoka na ulivyookoka, hali yako ilikuwa kuwaje na sasa ikoje. Zile hatua ambazo unatakiwa zidi kukaa vizuri ni ile hali ambayo umehifadhi moto ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusema Bwana asifiwe haitoshi kwenda mbinguni. Kuja kanisani haitoshi kwenda mbinguni. Kuna vitu lazima uvichanganye. Huwa nasema hivi, wokovu ni sawa na kachumbari. Kachumbari iwe kachumbari, lazima uchanganye nyanya, uchanganye wanawake, endelea hapo, vitunguu, pilipili hoho, kabeji, matango, limau, mama mzee wa kanisa na mwenyekiti wa mama, nini nyingine, chumvi, pilipili, Paulina, nazi. Kuna mwingine amejifunza kachumbari sasa hivi anasema nikifika nyumbani natafuta nazi naweka. Jamani, amina. Sasa ukileta mezani unasema hii ndiyo kachumbari. Unanielewa? Sasa wokovu wetu lazima ushike vitu kadha wa kadha ili vilete thamani kwako.